Kalunde, Nyakalawe, njoni hapa. Matias, njoni hapa.
Na bosi.
Njoo hapa, njoo, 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 njoo. Simama hapa Kalunde. Simama hapa, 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 hapa. Nyakalawe simama hapa, Matias simama hapa.
Shika bosi.
Mnajua kama serikali imeongeza mshahara kwa kima cha chini kwa wafanyakazi wa serikali? Mnasikia? Mlisikia jana? Hujasikia? Wote wamesikia. Wewe kutwa unaangalia mipira na movie.
Sijasikia.
Serikali imeongeza mshahara kwa watumishi wa serikali. Sasa hivi asilimia 35.1 wameongezewa. Maana yake kama ulikuwa unapata 370,000, sasa hivi unapata shilingi 500,000. Sasa mimi sina iana. Mimi sina iana. Kwa kuwa serikali imeongeza mshahara kwa watumishi wake, Matias Damini kasema naongeze mshahara.
Ndio bosi.
Na mimi nimesema naongeze mshahara.
Bosi, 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 umetisha.
Na mimi nimesema naongeze mshahara.
Umetisha bosi, umetisha.
Sasa good news, good news. Simama hapa Matias.
Na.
Good news. Sasa hivi naongezea mshahara na walipa kwa dola.
Dola, dola, dola hiyo.
Kwa hiyo leo ni tarehe 2 dola, kwa sababu serikali imeongeza mshahara kwa watumishi wa serikali wanapata shilingi 500,000 na nyinyi mlikuwa mnapata laki laki.
Unajua dola eh?
Leo naongezea mshahara na walipa kwa madolari. Sema madolari.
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 Sasa hivi sasa kila mmoja nitamlipa dola 200. Dola 200 ni sawa sawa na 600,000. Maana yake umemzidi hata mtumishi wa serikali.
Bosi, bosi.
Dola 200. Dola 200. Kikubwa zingatieni kazi zenu. Kikubwa zingatieni.
Kazi.
Zingatieni.
Kazi, kazi, kazi.
Zingatieni. Wewe mtumishi wa serikali, hakikisha unaamka saa 12 mapema, unatoka saa 11:30 kazini, kwa sababu ndio wajibu wako.
Umeona?
Hawa wanaingia kuanzia asubuhi alfajiri mpaka saa 6 usiku, kazi yao kunihudumia. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Hala.